Salaam na lilikabidhiwa kwa shirika la jimbo la masista wa dada wadogo mwaka 1987. Eneo hili lina ekari karibu 100. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2017 lilianza kuendelezwa. Na mwaka 2019 tulifanya maadhimisho yetu ya kwanza ya UWAKA kwenye nyumba ya kwanza ya wanovisi. Unaposema wanovisi ni walelewa wa hatua ya mwisho ya kuwa sista. Mkiangalia wanapokuwa wanapita kuna masista ambao hawajavaa msalaba wala shela zao sio ndefu, wale wanaitwa wanovisi. Ni hatua ya mwisho kabla ya kuwa sista. Kwa hiyo kuna lugha tunazitumia kwa wengine ni ngeni. Unaposema mpostulanti ni hatua ya pili kabla ya unovisi. Kwa hiyo mtu anayetaka kuwa sista au msichana anayetaka kuwa sista anaingia kwanza kama mwaspiranti, yule mtakaji akiwa nje anatamani tu, anakuja kutusalimia, anaondoka, anaitwa mwaspiranti. Anapojiunga nasi anakaa miaka miwili, anaitwa mkandidati kwa miaka miwili. Anapokuwa mwaka wa tatu anahamia Mkuranga. Hawa wakandidati wanakaa Mbagala, ambayo ndio makao makuu ya shirika wanapokaa wakandidati na masista. Baada ya kuingia mwaka wa tatu unaitwa mpostulanti, unakaa Mkuranga. Mwaka wa 4 na wa 5 unahamia Visiga. Kuna nyumba upande wa pili wa barabara ndio inaitwa nyumba ya wanovisi, ndio nyumba iliyojengwa kwa mara ya kwanza hapa mwaka 2018, ndio tulifanya maadhimisho pale mara ya kwanza. Kwa hiyo tukaendelea na kwa msaada wa michango yenu tukaweza kujenga na pamoja na shule ya msingi ambayo iko upande ule, na yenyewe inajengwa kwa awamu kwa sababu madarasa hayajatimia. Tunapopata hela kidogo tunaongeza darasa moja, darasa moja hivyo hivyo. Kwa hiyo tukapata tena msaada mwingine tukaanza shule ya sekondari. Na sekondari kweli ina madai mengi. Mwaka jana mlipofika tulikuwa tumeweka jengo hili la utawala pamoja na hayo maabara upande huu na madarasa haya manne tu. Mwaka huu tumeweza kuongeza manne mengine pamoja na lile bweni nyuma pamoja na bwalo ambalo liko upande huo wa pili. Kwa hiyo katika hayo yote tunamuona Mungu ambaye anatumia watu wake. Tunapenda kusema asanteni sana kwa upendo wenu na ukarimu wenu. Kwa hiyo mnapokuja kwa dada wadogo, dada wadogo sio watoto wadogo. Kuna wengine wakienda wanasema kwa hiyo watoto wadogo wako wapi? Anafikiri labda ni kituo cha watoto yatima au nini. Kwa hiyo dada wadogo ni masista ambao wanafata karama au roho ya Mtakatifu Francisco. Wanaitwa wadogo kufuatana na ile roho au Injili ya Yohane 13:14, Yesu aliposema waoshane miguu, kuwa mtumishi. Kwa hiyo ni ule udogo wa Kristo anayesema muwe kama watoto wadogo. Kwa hiyo ni jina tu ambalo liko katika roho ya Mtakatifu Francisco, kuishi kama watu wadogo. Kwa hiyo nitaendelea, msichoke, kila mwaka nitakuwa nasema hivyo hivyo. Na hiyo kuongelea, saa nyingine najisahau, nasema tu jamani, hii kanda ya leo tumezindua ni ya wapostulanti. Nikaitwa nikaambiwa wapostulanti, watu wanauliza ndio nani? Sasa wapostulanti sio shirika lingine, wapostulanti ni hatua ya pili katika kuwa sister. Kwa hiyo ni walelewa wetu ambao ndio tunawatolea haya matoleo. Basi katika siku kama ya leo huwa namuomba Baba Askofu Mkuu nitoe ripoti fupi ya hatua tulizofikia tangu tulipoachana mwaka jana. Basi Baba, kwa ruhusa yako naomba nitoe ripoti fupi nikielezea yale ambayo yameendelea katika miezi hii 12. Mwaka jana tulibahatika kuwa na kundi kubwa la wajubilei, masista wetu watano waliweka jubilei ya miaka 25, na pia tulikuwa na masista wawili walioweka nadhiri za maisha. Tunamshukuru Mungu kwani sasa huu ni mwaka wa 40 tangu shirika letu lilipoanzishwa na Mwadhama Kardinali Rugambwa. Na tumefika jumla masista 108, wenye jubilei ya miaka 25 wapo 29, na wenye nadhiri za daima wapo 82, na wenye nadhiri za muda wapo 26. Tulipokea mwaka huu wakandidati wapya 10 kutoka pande mbalimbali za Tanzania. Tunamshukuru Mungu anayekuza miito ndani ya shirika. Hivi sasa pamoja na walelewa tupo 156, wakandidati 26, wapostulanti 10 na wanovisi 12. Siwezi kujibia lile swali la wanakuwa lini, wanaenda wapi, wanakaa wapi, kwa nini. Naona kama maswali hayo kwenye uinjilishaji hayaendi.
Kama alivyosema Baba Msomba, yaani nikijibu ni kama unajibia hela ambayo unaona haiendi kwenye uinjilishaji. Kwa hiyo nitaachia baba zangu watakuwa wanaendelea kuelimisha. Kwa masista walioko masomoni, mwaka huu tunao masista wawili wanaosoma katekesi, masista wawili wanasoma juko ualimu wa dini, masista wawili wako wanasomea PhD, masista mmoja anasoma diploma ya uhasibu juko, sista mmoja anasoma CPA, sista mmoja anasoma shahada ya elimu ya biashara, masista wawili wanasoma diploma Open University, sista mmoja anasoma shahada ya rasilimali watu, na waliohitimu mwaka huu ni watatu, wakandidati wawili, mmoja amesoma Montessori diploma, mwingine amesoma kidato cha sita, na sista mmoja alimaliza shahada ya elimu na miradi. Tunamshukuru Mungu kwa mafanikio yafuatayo. Tunamshukuru Mungu kwani tumeendelea kuwa na afya njema na tumeweza kufungua jumuiya mpya tatu. Tumefungua jumuiya ya Mbezi Beach itakayofunguliwa wiki ijayo, tumefungua jumuiya ya Makongo Juu na tumefungua jumuiya ya Pemba. Mwaka jana kama mnakumbuka, Baba Askofu Mkuu aligusia kwamba tunaenda kufungua jumuiya ya Pemba. Kwa hiyo masista wetu watatu wanaishi visiwa vya Zanzibar, kisiwa cha Pemba. Tunawaombea, wana amani na wanawasalimia. Tunamshukuru Mungu, kama mlivyoona basi mwaka jana maeneo haya yalikuwa tofauti na mwaka huu tumeweza kupata ufanisi kama nilioutaja. Lakini pia tumeweza kuvua samaki mara mbili katika mwaka katika mabwawa yetu yaliyoko pale upande wa pili kwa wanovisi. Tumefanikiwa pia kuanza kilimo cha uyoga Visiga. Upande wa pili kule kwa hao wanovisi kuna kilimo cha uyoga na tunauza kilo moja ni shilingi 10,000 ya uyoga. Kwa hiyo ukisikia mtu anatafuta uyoga karibu kwetu. Tumeweza pia kufunga kamera katika maeneo yote ya Visiga na hivi inasaidia sana kwa upande wa ulinzi na usalama. Na kama leo mlivyoona tumezindua CD na flash ya sala ya kanisa kwa kipindi cha Pasaka na Christmas. Nikitoa shukrani za pekee kwa mwenyekiti wa jumuiya moja ya Kigamboni ambaye aliwasaidia kurekodi, lakini pia nikimshukuru kwa namna ya pekee Father John Nsenye SDS, paroko msaidizi wa Mkuranga, ambaye aliwasaidia kwenye kupiga kinanda. Asante sana. Changamoto tulizonazo ni kama alivyosema mwenyekiti, pamoja na kuwa tumevuta maji ya DAWASA, tuna visima viwili vya mita 180, lakini bado tuna shida kubwa ya maji. Kwa hiyo wapo wengi ambao wamejitahidi kutusaidia, lakini bado tunahitaji msaada. Shule ya msingi pia inajengwa kwa awamu kama nilivyosema. Kwa sasa bado tunahitaji kama madarasa manne na vyoo kabla ya 2023. Shule ya sekondari bado inahitaji madarasa 8 ili kuweza kukamilisha kupokea wanafunzi kwa mikondo miwili mpaka kidato cha 4. Kutokana na hali ya hewa kutokuwa rafiki, tulishindwa kupata mavuno kama tulivyozoea. Miaka mingine huwa anasema Mkuranga tulipata sijui nani kilo ngapi, sijui magunia mangapi, Visiga magunia mangapi na Mbagala, vitu kama hivyo, lakini kama tulivyoona mvua haikuwa rafiki. Kwa hiyo mwaka huu tulipata tu mpunga magunia 10 kwa hapa Visiga, lakini hatukupata tena. Lakini Mungu ana njia zake. Wakati ambapo mnalia mnasema watakula nini, Mungu amefungua milango, basi leo tumepokea magunia mengi tu. Tunamshukuru Mungu na tunawashukuru sana. Ripoti ya fedha, tunawashukuru sana kwa mchango wenu wa mwaka jana, kwani mlituchangia kiasi kikubwa cha shilingi milioni 211, 193 na 550, ambazo pamoja na mahitaji kuwa mengi, lakini tulielekeza kwenye ujenzi mbalimbali pamoja na masomo ya walelewa. Tunawashukuru sana. Lakini pia nipende kuwashukuru kwa sapoti kubwa tunayoipata ya ushauri na mawazo mbalimbali kutoka kwa wanauwaka mbalimbali tunaokutana nao katika ofisi mbalimbali. Kwa mfano tunapoenda ardhi, tunapoenda TRA, DAWASCO, TANESCO, polisi na watu wa kilimo na ufugaji. Nisitaweza kuwataja majina kwa sababu ni wengi, lakini naomba kila mmoja apokee shukrani hizi na aone kwamba mchango wake unathaminiwa na bado tunauhitaji. Kwa hiyo mnapoona kuna mahali mnaweza kutuelekeza na kutushauri, tunaomba msisite. Niwashukuru sana wanauwaka waliotusaidia pia kupata wanafunzi wengi mwaka jana. Jambo hili Japo shule hii ilikuwa mpya, lakini basi tunaamini kwa msaada wenu wa wale mliowajua au wengine ni watoto wenu, tuliweza kupata na kuvuka hata kiwango. Na ni kweli kwamba mwishoni mwa mwaka jana wakati tunapokea wanafunzi ilileta malalamiko, kwa sababu kuna wengine walikuja mwishoni, lakini kuna wengine hawakufikia wastani. Kwa hiyo kuna ambao walikosa nafasi, na ni wazi kwamba hawawezi kupokelewa wote. Madarasa yalikuwa machache na sheria pia za kiserikali zinatubana. Lakini sisi kwa upande wetu tunapenda kushukuru kwa sababu tunaamini kutokana na uwepo wenu na ufahamu wenu mlitusaidia kutangaza shule yetu. Tunawashukuru sana. Na wiki ijayo tunategemea kupokea wanafunzi wa pre-form 1 kama maandalizi ya mwakani. Tunawakaribisha, nafasi zimebaki chache. Yupo sister mkuu hapa wa shule anaitwa Sister Josephine. Kwa hiyo kama unahitaji fomu basi unaweza kumuona. Na kulikuwa na malalamiko wakati tunaifungua shule kuhusu wavulana. Je, wavulana tunawaachaje? Kwa hiyo tulisema ni kweli ipo katika mpango wetu mkakati wa muda mrefu kuja kujenga shule ya kiume. Lakini nilifurahi nilipokutana na Father, nilipoongea na Father Mrosmini aliposema wamefungua shule yao Mbezi Msakuzi. Kwa hiyo nikasema nitatumia nafasi hii kuwaambia wale wenye watoto wa kiume wanaohitaji kidato cha kwanza, basi mnaweza kumuona Father Mrosmini ambaye ameanzisha shule hiyo ya Mbezi Msakuzi kwa ajili ya watoto wa kiume. Mipango mikakati yetu kwa mbele, bado tunatamani sana kuwa na chuo cha katekesi ambacho kinaweza kuwa suluhisho ya maisha yetu sisi wenyewe ya kiroho kama dada wadogo, lakini pia tunatamani kiwe chuo ambacho kitasaidia kutoa katekesi kwa familia zetu. Kama tunavyoona katika familia, maadili yanashuka na malezi yanashuka. Kwetu kama shirika mpaka sasa tunawatuma masista na vijana wetu katika vyuo vya Makalala kule Njombe na Rauya kule Moshi. Hivi tunaendelea kutafuta ufadhili, lakini tunaamini ufadhili wa sasa haupo tena nje. Ufadhili wa sasa unatoka ndani. Eneo letu la Visiga linazidi kukua na kuongezeka idadi. Kwa sasa katika mazingira yetu tuna watu zaidi ya 500, ukihesabu wa masista, walelewa, wanafunzi wa shule ya msingi na wanafunzi wa shule ya sekondari, walimu na wafanyakazi. Hii inaleta changamoto sana kwenye huduma ya afya, kwa sababu wanapougua mtu inabidi tunalazimika kwenda mpaka Mlandizi au saa nyingine pale seminari. Kwa hiyo tunahitaji kituo cha afya. Dada wadogo pia tunaamini katika kilimo kama uti wa mgongo. Tumejiunga pamoja na mashirika mengine ya kitawa kukuza kilimo hai. Kilimo hai ni kilimo kisichotumia kemikali. Japo kama nilivyosema awali, changamoto ni maji. Kule Mkuranga tumefanikiwa kufunga greenhouse na tunajiandaa kufunga nyingine Bupu. Lakini yote ni katika kukuza elimu na moyo wa kujitegemea kwa dada wadogo na pia kuonja thamani ya kilimo katika maisha ya mwanadamu. Tunawaalika wataalamu wa kilimo kama wapo waje watupe mawazo zaidi. Tuna mpango wa muda mrefu wa kuwa na kituo cha VETA hapa Visiga kwa ajili ya vijana wetu ambao labda hawakubahatika kuendelea na elimu ya sekondari. Tunaomba sala zenu ili tamanio hilo lipate siku moja kuwa uhalisia. Mwisho, napenda kuwashukuru tena na tena askofu mkuu, maaskofu wasaidizi, mapadre kwa ushirikiano wenu wa karibu nasi. Ni kweli tunaweza kuchukulia kawaida kwamba ili kitendo cha nyinyi kuja na kutupatia au hata maaskofu kuhamasisha, lakini sisi kama dada wadogo na labda mimi pia kama mkubwa naonja kwamba hii ni bahati ya pekee. Wamama wakuu wa majimbo mengine huwa wananitania na kusema we huna shida, una baba zako UWAKA. Basi mimi huwa nacheka tu moyoni nasema ye Mungu watunze hawa baba siku moja wasije wakaniaga. Basi niseme kingine ambacho nilitegemea wakigusie, tulikuwa tuwe na mechi na mama zetu WAWATA, na ikatokea kwamba tukaogopa tusije tukaishia Moi. Kwa hiyo sisi tukatuma mamluki wetu ambao ni wadogo wale hawa walelewa hawa, na WAWATA nao wakatuma wadogo ambao ni chipkizi. Lakini basi tuligundua kwamba kumbe tuna vipaji vya pekee. Tumegundua tuna vipaji vya kimataifa na tunaweza kucheza hata ligi za Ulaya.
Wale waliokuwa uwanjani nadhani tulitegemea mechi iishe tu baada ya labda dakika 10, lakini mechi iliendelea na mwisho tukatoka bila bila, na baadaye basi tulishinda, lakini kwa penalty ya 3-1, sijui kwa bila. Lakini yote kwa yote tunashukuru, lengo lilikuwa burudani na watu waliburudika. Napenda niwashukuru sana sana wapendwa UWAKA, na niwahusie jambo moja, kuwa sasa linaongelewa sana swala la afya ya akili, na wanatoa ripoti kuwa wagonjwa wengi Mirembe ni wanaume kuliko wanawake. Sio nia yangu kuwasema, ila napenda kushauri kidogo. Tulinde afya za akili zetu, kwani swala la kuwa na afya ya akili na kutokuwa na afya ni kweli wa saikolojia wanasema ni swala la degree tu. Kilichofanya afya ya akili iwe kwenye vichwa vya habari ni kutokana na mauaji yanayokithiri, hasa ya wanandoa na pia ya watoto kwa wazazi wao na wazazi kwa watoto wao. Ukichunguza, wapo Wakristu, japo hatujafanya uchunguzi kujua Wakatoliki ni wangapi, na hii si muhimu sana. Kilicho muhimu ni kuwa jamii ya mwanadamu inaangamia kwa kukosa maarifa. Wapo baba zetu wengi ambao kwa sababu ya msongo wa mawazo wanaamua kuwa walevi au kukimbia familia zao, lakini baadaye hayo yote hayaleti amani, yanaongeza matatizo. Tukumbuke Mungu alituumba katika jamii ili tusaidiane. Usikubali kufa na msongo, tafuta anayekuelewa uweze kushirikisha kile kinachokusumbua. Tufanye yale tunayoshauriwa na watu wa afya kama kufanya mazoezi, kuchangamsha akili. Tusifiche hisia, tuwe watu wakarimu, kwani kila unapotoa moyo huwa unapata raha. Unapomsaidia mhitaji unajisikia amani. Kwa hiyo ukarimu pamoja na tabia njema ya kushukuru, kusamehe na kuomba msamaha, kuridhika na mafanikio binafsi bila kujilinganisha na wengine, na kutafuta muda wa kupumzika unapohisi kuchoka sana, inasaidia sana kulinda afya ya akili. Hofu ni kwamba jamii itafika mahali itaona kujinyonga ni kawaida, wapenzi kuuana ni kawaida, ndugu kuuana ni kawaida. Tuyakemee mambo haya. Na ukweli mkubwa uliojificha nyuma ya pazia hili ni kuwa shetani ameshika nafasi na imani yetu imekuwa ndogo. Kwa hiyo tumuombe Mungu atuzidishie imani. Kwa pale ambapo misalaba inazidi, basi atupe neema ya kubeba misalaba yetu, na msalaba daima uwe kinga na nguvu yetu. Tunawaidia kama dada wadogo sala, kwani huo ni wajibu wetu wa kwanza, na tunawaalika mwezi Disemba kama kawaida tarehe 8 tuna sherehe za dada zetu watatu watakaoweka nadhiri za maisha na dada mmoja atakayefanya jubilei yake. Tumegawa kadi, basi tunaomba kila parokia muhamasike, tunawakaribisha sana. Kabla ya kumalizia, naomba nitoe agizo nililopewa na mkuu wa shule. Anaomba wale waliosaidia kutoa huduma siku ya leo. Amenitajia watu wa skauti, wanakwaya, askari, watu wa habari, wafanyakazi wa hapa, wa seminari, masista. Anasema mkutane wote kwenye hilo bwalo, amewaandalia kitu kidogo. Basi ukarimu wenu wafanye daima muwe watu wa furaha, na amani iliyo katika yote iwe pamoja nanyi daima. Kristo azidi na sisi tupungue. Tumsifu Yesu Kristo.